Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu kutekeleza ahadi baina ya Waislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Baqara aya ya 40, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa'awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun, natekelezeni ahadi yangu nitatekeleza ahadi yenu, na niogopeni mimi tu. Dada zangu katika iman, miongoni mwa malengo ya msingi ya Uislamu ni kujenga jamii yenye watu wema, watu ambao wanasaidiana katika wema na uchamungu na wanahusiana katika haki, yani katika haki na subra. Na katika mambo yanayoamrishwa na Uislamu ni kutimiza ahadi na kuhifadhi makubaliano. Ni sawa ikiwa ahadi hiyo ni baina ya mja na Mola wake au baina ya mja na ndugu yake. Anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Isra aya ya 34, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, natimizeni ahadi, kwa hakika ahadi itaulizwa, yani siku ya Kiyama. Kadhalika anasema pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nahl aya ya 91, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa awfu bi'ahdi llahi idha ahadtum wa awfu bi'ahdi llahi idha ahadtum wala tanqudhu al-imana ba'da tawkidiha. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, natimizeni ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala mnapoahidi, wala msivunje hizo ahadi baada ya kuzithibitisha. Dada zangu katika imani, hizi ni baadhi tu ya aya ambazo zinatutaka tutimize ahadi zetu, na yeyote atakayekwenda kinyume na amri hii akawa hatimizi ahadi zake, basi huingia katika kundi la wanafiki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sifa hii ya unafiki sote inshallah. Na kadhalika pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Yani alama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alama za mnafik ni tatu: anapozungumza husema uongo, ana akitoa ahadi pili haitimizi, na tatu, na akiaminiwa hufanya khiana. Na anasema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalatha man kunna fihi fahuwa munafiqun wa in sama wa salla wa hajja wa atamara wa qala ana muslim. Idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo matatu mtu akiwa nayo huwa ni mnafiki, hata akifunga, hata akiswali, na hata akihiji, na hata akifanya umra, na hata akisema mimi ni Muislamu. Na mambo haya ni kama yafuatayo: yani anapozungumza husema uongo, akitoa ahadi hatimizi, na akiaminiwa pia hufanya khiana. Na Allah subhanahu wa ta'ala daima huwa anamsaidia mja wake anapokusudia, yani kufanya nini? Kutimiza ahadi yake au kufanya wema wowote. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathu haqqun ala Allahi aunuhum, yani watu watatu wana ahadi ya kupata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza ni nani? Yani mukatibun yabghi al-adaa, yani aliyefanya makubaliano akawa anataka kuyatekeleza. Na pili, wanakihun yabghi al-afafa, Yani wa pili ni nani? Aliyeoa kwa kutaka kukimbia uchafu wa zinaa. Na watatu, wa mujahidun fi sabilillah, yani na mwenye kupigana jihadi kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala daima huwasaidia waja kama hawa wanapokusudia yani kutimiza ahadi yao au kufanya wema wowote. Dada zangu katika imani, katika kadhalika kutimiza ahadi vile vile ni kulipa madeni katika wakati wake, na Allah subhanahu wa ta'ala anamsahilishia anayekusudia kulipa madeni yake, na pia anaukubali udhuru wa yule anayetaka kulipa madeni yake lakini hana uwezo wa kuyalipa. Na katika hali zote haipendezi dada katika iman mtu kujitia katika madeni bila ya udhuru au haja muhimu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man akhadha amwala nnas yuridu adaaha adda Allahu anhu wa man akhadha amwala nnas yuridu itlafaha atlafahu Allah. Yani anasema Allah subhanahu wa ta'ala, atakayekopa mali za watu na akataka kuzilipa, Allah subhanahu wa ta'ala atamsaidia kuzilipa, na atakayechukua mali za watu akataka kuziharibu, Allah subhanahu wa ta'ala atamharibu yeye. Dada zangu katika imani, hakika mwenye kutekeleza ahadi zake na kuhifadhi makubaliano anayoyafanya na wenzake hupata heshima na sifa ya uaminifu katika jamii yake. Naye huwa, dada zangu katika imani, naye huwa anayetekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo kama ilivyokuja katika Surat Al-Maida aya ya 2, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, na saidianeni katika wema na uchamungu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Dada zangu katika iman, ama yule asiyetekeleza ahadi zake hupata sifa za uongo na unafiki katika jamii yake, naye huwa ndiyo sababu ya kujenga chuki na uadui baina ya watu. Dada zangu katika imani, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tuweni wa kweli katika maneno yetu na waaminifu katika matendo yetu, na tutimizeni ahadi zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa viumbe vyake, kwani hayo, dada zangu katika imani, ni katika sifa za umma huu ambao ndio umma bora. Na pia tukumbukeni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu, yani hana iman asiyekuwa na amana na hana dini asiyekuwa na ahadi. Nitakomea hapo kwa leo. Shukran jazila.